Oh, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika hadithi bomba kabisa inayokwenda kwa jina la Dili Nono, na leo ni Dili Nono sehemu ya tatu, episode ya tatu babake bana, hatari sana. Nikwambie tu kwamba rafiki, kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba uko mahali salama sana damu yangu. Lakini vile vile kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa ndipo mahali ambapo basi wewe unakuwa unapata hadithi hizi, hata zile ambazo zilikupita pia, episode zote unazipata hapa. Kwa hiyo hakikisha tu hizi una subscribe, sawa, subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo na upload hapa katika channel yetu hii ya kibabe kabisa. Oh, damu yangu, my blood. Bana, hadithi hii hapa inakwenda kwa jina la Dili Nono, na kama nilivyokuambia Dili Nono leo tupo katika episode ya tatu, lakini kwanza kabisa tupate nafasi ya kujikumbusha mambo yalikuwa vipi katika episode ya tatu, ya pili, yes, alafu leo tutakwenda ya tatu, sawa eh? Naam. Kama wewe fikra zako katika kukumbuka, yani akili yako ni nyepesi sana, utakumbuka kuzuri kwamba tulishia pale ambapo Swedi, sawa, alikuwa katika kigodoro, lakini katika kile kigodoro basi ikawa imetokea dhoruba, wakawa wameingia jamaa fulani wanajiita Scorpion. Wale Scorpion wakawa wameweza kuanzisha vurugu pale katika ile shughuli ya camp. Hatimaye polisi wakawa wameingia pale. Sasa katika kurukushani za kukimbia, Swedi akawa ameingia kwenye shimo moja refu sana, shimo refu. Sasa ndipo hapa ambapo tumeishia kwamba Swedi yupo ndani ya shimo. Kitu gani ambacho kinaendelea? Twende tukatazame leo episode ya tatu. Nikukumbushe kwamba hadithi hii nzuri sana inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyu hapa unaisikia sauti yake. Okay, pale pale tulipoishia ndipo tunaendelea siku ya leo. Nasema kwamba lilikuwa ni shimo refu sana, yani zaidi ya futi 12 alilo angukia Swedi. Mwili wake ulijipigiza kwenye kuta za shimo hilo kabla ya kufika chini. Mungu alikuwa ni mkubwa kwa upande wake, kwa sababu angefikia kichwa basi leo hii hapa tungekuwa tunazungumza mengine kabisa. Alifikia miguu, tena alikuwa amesimama wima kabisa. Mungu wangu, nini tena hiki? Alisema maneno hayo Swedi, kisha akaanza kujikagua mwilini kuona kama ameweza kupata majeraha yoyote au labda akavunjika kiungo. Alibaini kwamba amepata mchubuko kidogo sana kwenye mkono wake, lakini vile vile alipojaribu sasa kusimama ili kuangalia hali ya usalama wa miguu yake, sasa aligundua kuwa kuna tatizo kunako mguu wake wa kushoto. Maskini mguu wangu, alisema kwa sauti ya upole Swedi na kujihurumia, kwani mguu ulikuwa umekufa ganzi na alipojaribu kukanyaga chini alihisi maumivu kwa mbali, lakini maumivu yale yalikuwa yanaongezeka kadri alivyokuwa anaendelea kutulia mle shimoni.
Swedi alijikongoja tena na kuweza kusimama ili afanye utaratibu wa kutoka ndani ya shimo hilo, lakini haikuwa rahisi. Lilikuwa ni shimo refu sana na lilikuwa na upana pia, kiasi kwamba hata kusema kupanda kwa kukanyaga mguu kuna huko ili utoke ilikuwa haiwezekani. Alitazama saa yake ya mkononi, ilikuwa tayari imetimia saa 8:30 usiku. Aliketi chini na kukosa mawazo ya ziada. Mziki ulizimwa ghafla na mtu mwingine alikuwa akipita kwenye njia ile ile aliyopita Swedi katika harakati zake zile za kukimbia vurugu na hofu ya kukamatwa na polisi. Bahati mbaya naye mtu huyo aliangukia kwenye shimo hilo hilo aliloangukia Swedi. Wakati huo Swedi alikuwa hana hili wala lile, akawa tayari bwana amepata mgeni mwingine pale shimoni. Alikuwa ni binti mzuri sana mwenye umbo lililonona, na wakati bado kigodoro kilipokuwa kinaendelea, Swedi aliweza kumuona binti yule na alitamani sana kucheza naye, lakini bahati haikuwa yake. Ugomvi ule sasa ndio ulikuwa umekatisha lengo hilo alilokuwa nalo mtu mzima Swedi. Ilikuwa kama bahati, yule dada pia hakufikia kichwa, ila alipata mchubuko kwenye mguu wake wa kulia na damu kiasi zilikuwa zikimtoka. Wote walikuwa wanaogopana, kwani ilikuwa ni ajali ya aina yake. Pole, hujaumia? Aliuliza Swedi ambaye alishakuwa mwenyeji kidogo ndani ya lile shimo. Nimeumia hapa mguuni, alisema mrembo huyo na kuanza kulia kilio cha kwikwi. Swedi sasa ilibidi avae wanaume wake na kuanza kumbembeleza binti huyo hadi akawa amenyamaza. Hali ya kuogopana sasa ilitoweka, kwani kila mtu alishamuona mwenzie kabla ya kutokea kwa ajali hiyo. Naitwa Swedi, sijui mwenzangu naitwa nani? Naitwa Swaumu, alitaja jina lake bibie mara baada ya kutulia ndani ya shimo hilo kwa dakika zisizopungua kama 20 hivi ukijumlisha na zile ambazo Swedi alitangulia. Kwa hiyo muda kidogo ulikuwa umepita. Mara wakawa wamesikia mziki umewashwa tena. Mziki umewashwa tena. He, ina maana fujo zimemalizika. Da, ningejua wala nisingehangaika kukimbia. Nini sasa hiki? Alijilaumu Swaumu huku akimtazama jirani yake Swedi kwa jicho la huruma. Wote walihurumiana kwa wakati huo. Basi Swaumu alizamisha mkono kwenye mfuko wa dela alilokuwa amevaa na kutoa simu yake. Da, afadhali kumbe umekuja na simu, alisema Swedi kwa furaha, ila Swaumu alijibu kinyonge akasema, tatizo mtandao ninaotumia tangu nije huku huwa unasumbua sana. Wakati mwingine huwa nalazimika hadi kupanda juu ya kichuguu. Sasa kwa humu shimoni sijui tu kama tutapata network. Hatari hatari jamani, yaani kama mazuri hivi unajua lakini ni hatari kubwa sana. Swedi yupo ndani ya shimo, kapata mgeni bibie Swaumu ambaye naye kadondokea ndani ya shimo, na saa hizi Kumbe alikuwa na simu huyu Swaumu, lakini sasa tatizo network bana, mtandao anaotumia unayumba. Mambo yatakuwaje? Watawezaje kutoka katika shimo hili eh? Hatari sana hiyo. Itakuwa ni katika episode ya 4 damu yangu, tutakwenda kushuhudia jinsi ambavyo Swedi ataweza kutoka labda na mwenzie Swaumu au itakuwaje. Yote hayo itakuwa ni katika episode ya 4. Baada ya kumalizana na mpango poa kabisa wa hadithi ya Dili Nono leo episode ya 3, twende tukatazame mpango poa kabisa wa Love Messages. Oh, damu yangu, my blood. Bana, katika upande wa love message leo tuna love message za kustawisha mapenzi. Message fulani hivi za kufanya mambo yawe moto moto zaidi ya jana. Kwa hiyo kama unahitaji mpenzi wako akupende leo zaidi ya jana, fanya tu kitu kimoja saa hizi, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755826931. Niandikie jina lako ikiwa unahitaji hizi love message. Andika jina na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755826931. Sawa, 0755826931. Fanya hivyo alafu nitakupatia maelekezo ya kutosha. Lakini vivyo tumekuwa na madarasa, madarasa ya mahaba haya. Ikiwa unahitaji kupata madarasa haya, wewe rafiki ambaye unanisikiliza sasa hivi kwa uzuri kabisa, fanya kitu kimoja, andika neno darasa, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Andika darasa kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Sio vibaya kama ukiniandikia pia jina lako, sawa itakuwa vizuri zaidi. Katika upande wa mitandao ya kijamii sasa, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF, na kama saizi unanisikiliza kupitia YouTube, subscribe hapo, alafu inakuwa good good day. Kumbuka kwamba kila Jumapili hadithi hii inasikika live kabisa kupitia Sua FM Radio kama hivi, lakini vile vile kupitia YouTube channel hapa hapa. Kwa hiyo ikiwa zimekupita pia tembelea tu Juma Ngoma PF YouTube, tunaenda sawa. Bana, tukutane tena Jumapili ijayo katika Dili Nono, itakuwa ni episode ya 4. Ita Juma Ngoma. Bye bye.